Ombi la wenye msikiti, kamati ya uongozi wa msikiti wanaomba eneo la maegesho ya magari pamoja na bustani. Na mimi narudia kauli yangu ile ile niliyoitoa kabla kuhusu msikiti, nayo ni kwamba kama maegesho yenyewe na bustani yenyewe yataendana na haiba ya mambo tuliyoyapanga hapa, sina pingamizi. Natoa kibali hicho ili muweze kujenga kitu kizuri. Na nishukuru kwamba wafadhili wetu wameshaonesha nia. Niwashukuru kwa kutaka kutusaidia zaidi ya hapa. Unaweza ukawa na msikiti mzuri kama huu, lakini uko barabarani huu, wanaokuja na vyombo vyao vya usafiri wataweka wapi? Kwa hivyo tunashukuru kwamba wako tayari kuendelea kutusaidia katika kuweka maegesho ya kisasa, lakini vile vile ya bustani, ili mji wetu uendelee kuwa na haiba nzuri. Kwa hivyo nitazungumza na shirika la nyumba tuweze kutoa eneo hilo ili mambo mazuri yaendelee kufanyika kupitia kwa wafadhili wetu.
Na mimi nikaja kwako mheshimiwa, nikakuomba, ukasema alhamdulillah, wache ujenge msikiti. Leo nadhani mkuu wa mkoa unafurahi, ile Kilimani City unataka kuijenga ndio hii imeshaanza sasa hivi. Sasa kazi ni yako iliyobakia. Mheshimiwa, marais nyinyi nyote mmefanya kazi kubwa sana.
Watukufu wa Islam, msikiti ndio umefunguliwa. Msikiti una mambo yake makuu matatu. Jambo la kwanza as-sala. Jambo la pili, msikiti ulete faida katika watu waliouzunguka ule msikiti. Na jambo la tatu, msikiti ukatatue matatizo na changamoto zinazoikabili jamii ambayo inaishi katika ule msikiti.
الذي ساهموا بوجودهم في هذا اليوم المبارك، وإنه فخر لنا أن نكون ونكون مسجد لله تعالى هنا. فشكرا جزيلا لسيادتكم وسعادتكم وسيادتكم جميعا.